Siwezi kuongelea kama anavyoongea kwa sababu kwa hawa wametuzidi kwa kila kitu, wana mashabiki wengi, wana kila kitu unavyojua wewe. Kwa hiyo sasa kama sisi nikaongea mimi nitaongea nini wakati mashabiki wamenizidi, wana makombe mengi. Kwa hiyo lazima uwe kinyonge, subiri game yeah, inaendelea.
Kwa hiyo leo unatarajia mchezo wa aina gani? Azam kuna namna yote ambayo anaweza akapata matokeo hii leo?
Sana. Mchezo wa leo wasizani kama walivyotokea sijui Tanga wale wakajua kama ilitokea mwanzo, hamna. Mchezo wa leo ni mgumu sana. Na leo tupo gado gado, leo tunashinda.
Goli ngapi?
Goli 2.
Kwa nini unajiamini kiasi hiko na tunajua kwamba Yanga ni timu bora sana?
Yanga sio heshima Yanga. Yanga ni timu bora na sisi timu bora vile vile. Kwa sababu kwa kizingatia kwa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga na sisi Azam FC tumuiana, kama mtuzidi kwa golikipa tu basi. Ila kote sawa, Yanga haona kama Prince Dube, Yanga haona kama Faisali, Yanga haona kama Sidibe, Yanga kama James Akamiko, Sospeter Bajana Israeli, mtu mbaya sana. Leo anaumia mapema sana.
Kwa upande wa Azam ni mchezaji gani ambaye ataingia kambani? Yaani unaona kabisa mchezaji leo anaweza akafanya kitu.
Hilo wenyewe Yanga wanajua kwa sababu Sopu ni mbaya sana. Diarra anamjua. Tanzania hii Diarra tangu alipofika. Ukimpa jina la Sopu tu, yeye anaogopa. Hadi wa Sopu ni mtu mbaya sana. Na leo pale lazima dawa yake ipatikane.
Kwa leo Sopu lazima aingie kambani.
Lazima, nakwambia. Niamini brother. Hawa si wanakalili kama hii tango mna mechi 5 hizi wanatufunga funga. Wanakalili. Hata ndugu zao Simba walikuwa wanakalili hivyo hivyo. Tuna misimu du 7 du 8 hatujawafunga. Ila mwaka jana wenyewe wameona cha moto. Hasa wa Yanga watuzoea leo ndo dawa yao ipo.
Sawa. Ni mchezaji gani wa Azam ambaye hautamani kabisa ukose mchezo wa leo? Yaani hiyo isiwe lazima aanze.
Leo yani kama Dabo anisikia interview hii. Idi Nado. Idi Nado kwanza kwenye Azam FC ni mpambanaji sana. Hamna mchezaji ambaye anacheza kwa uchungu wa timu kama Idi Selemani Nado. Ni mkombozi wetu. Yaani ningetamani huku Sopu, huku Nado. Katikati pa Prince Dube. Huku mbele ishughuli ishabila, huku nyuma huku Maluku Ndowe, Daniel Amoah, Lusajo Mwaikenda, Shik Sidibe. Golikipa kama kawaida Idi Swadulayu. Hapo katikati hapo anajua pasha watatu tu we. James Akamiko, Sospeter Israeli na Faisal anakaa juu, anakabia juu, ndio akabia juu leo. Leo tunakabia juu. Man to man, bamba to bamba. Kama Man City juzi ulivyoona na Brighton first half, unaona? Man to man ndo leo.
Yanga na Azam natarajia utakuwa mchezo mzuri, mchezo wenye kuvutia, mchezo wenye ushindani hivyo yani. Utakuwa mchezo mzuri aise.
Azam wanapata ushindi leo?
Yeah, of course Azam tunapata ushindi.
Mbona wasiwasi?
So wasiwasi. Alafu lazima uwe na wasiwasi kwa sababu ni mchezo, ila na matumaini Azam inapata ushindi maana tuna kikosi kizuri na kikosi bora na imara.
Sawa, ungepata nafasi ya kuongea na kocha Dabo hii leo, ungemwambia mchezaji gani hatakiwi kukosa katika mchezo?
Ningepata nafasi ya kuongea na kocha, mimi kama mkeleketo na shabiki wa Azam, ningemwambia mchezaji kama James Akamiko, mchezaji kama Sopu, mchezaji kama Prince Dube na matumaini, na ningemshauri waanze katika kikosi cha kwanza. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia mfumo wa Azam, hao wachezaji kama hao hawahitajiki kukosa katika kikosi kwa sababu wana ushirikiano mzuri na wanatoa hamasa katika timu. Yeah.
Sawa, unamwambia nini shabiki wa Azam ambaye yuko nyumbani sasa hivi?
Shabiki wa Azam ambaye hautopata nafasi ya kuhudhuria Benjamin Mkapa, na kuambia kuwa usio na wasiwasi na omba dua na Azam inashinda.